Matangazo haya msikilizaji ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele asubuhi ya leo ni pamoja na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny ahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Serikali nchini Uganda atoa miongozo ya kufunguliwa tena kwa shule nchini humo baada ya kufungwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na virusi vya korona. Mzozo wa kidiplomasia unaoendelea kati ya Kenya na Somalia huenda ukavunja kabisa uhusiano wa mataifa hayo mawili. Na gumzo leo litawaangazia wanawake wawili wenye ulemavu na ndoto zao licha ya changamoto wanazozipitia. Hii ni BBC. Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa zote kwa kina, msikilizaji, nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah aweze kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Mamlaka nchini Urusi imewaweka kizuizini waandamanaji huko mjini Moscow na St Petersburg walikuwa wanapinga kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Kiongozi huyo wa upinzani sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani. Akiwa mahakamani, Bwana Navalny amemshutumu tena Rais Putin kuhusika na sakata la kumlisha sumu aina ya Novichok mwaka jana inayoua mishipa ya fahamu. Hata hivyo, Rais Putin ameyakanusha madai hayo. Rais wa Marekani Donald Trump amechukua hatua za mwanzo za kubadilisha sheria za kali za uhamiaji zilizowekwa na utawala wa Rais Donald Trump. Hata hivyo, Bwana Biden ametangaza kutoa sheria hizo ambazo zilikuwa zinawanyima watoto uhuru ya kukaa na wazazi wao.
The last president of the United States issued executive orders I thought were very counterproductive to our security.
Rais wa Marekani aliyeondoka madarakani alitoa maagizo ya utendaji ambao hauna tija kwa usalama wetu, hauna tija kwetu sisi kama nchi, haswa katika suala la uhamiaji.
This is about how America is safe, stronger, more prosperous when we have a fair, orderly, and humane legal immigration system.
Hili linahusiana zaidi na usalama wa Marekani, tukiwa na nguvu, mafanikio, huku kukiwa na mfumo wa usawa wa kisheria katika suala la uhamiaji.
And with the first action today, we're going to undo the moral and national shame in custody and their parents.
Hakuna chochote cha kuunganisha tena watoto ambao wako chini ya ulinzi wa wazazi wao.
Mamlaka nchini Urusi imewaweka kizuizini waandamanaji huko mjini Moscow na St Petersburg waliokuwa wakipinga kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Kiongozi huyo wa upinzani sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani. Akiwa mahakamani, Bwana Navalny amemshutumu tena Rais Putin kwa kuhusika na sakata la mwaka jana la kumlisha sumu aina Novichok inayoua mishipa ya fahamu. Hata hivyo, Rais Putin ameyakanusha madai hayo. Vyama vya upinzani katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia vimetahadharisha kuwepo kwa janga kubwa la kibinadamu ikiwa misaada haitotolewa kwa haraka. Vyama hivyo vimesema kuwa watu tayari wanakufa kutokana na baa la njaa na kuomba jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuokoa maisha ya watu katika jimbo hilo. Lakini serikali ya Ethiopia imesema kuwa misaada ya kibinadamu inatolewa na karibu watu milioni 1.5 wamefikiwa. Hata hivyo, chama hicho kimeongeza kuwa vyama vile havikufikia sasa watu 52,000 wameuawa tangu mzozo kati ya jeshi la shirikisho la Ethiopia na chama cha TPLF kilipozuka mwezi Novemba mwaka jana. Na hatimaye ni kwamba mamlaka ya afya nchini Ufaransa imesema kuwa chanjo ya AstraZeneca ya COVID-19 inapaswa kutolewa tu kwa watu wenye umri chini ya miaka 65. Pendekezo hilo ni la hivi karibuni kutoka kwa nchi ya Umoja wa Ulaya iliyotoa pendekezo la chanjo hiyo na kuweka masharti, ikitoa takwimu za ufanisi wake kwa watu wenye umri mkubwa. Lakini mdhibiti wa dawa za Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ameidhinisha chanjo ya Oxford AstraZeneca kwa watu wazima wote, lakini ni juu ya kila nchi mwanachama kuweka sera yake ya kuisambaza. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika wetu na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu msikilizaji. Mahakama ya mjini Moscow imemhukumu kifungo cha miaka 3.5 gerezani kiongozi wa upinzani Alexei Navalny kwa kukiuka masharti ya hukumu iliyosimamishwa ya mwaka 2014 aliposhtakiwa kwa kosa la utakatishaji fedha. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Hukumu ya kifungo kwa Alex Navalny ilitolewa katika mahakama ya wilaya ya Simonovoski huko Moscow, akihukumiwa kifungo cha miaka 3.5 jela. Hukumu hiyo ya bwana Navalny iliyosimamishwa kwa utakatishaji wa fedha imebadilishwa na kuwa kifungo cha jela. Hata hivyo, mwanasheria wa Navalny amesema kiongozi huyo wa upinzani atatumikia kifungo chake cha gerezani kwa miaka 2 na miezi 8 tu, kwa kuwa ametumia miezi 11 ya kifungo chake akiwa nyumbani. Navalny mwenyewe anasema kesi ya sasa ilikuwa ni ya uzushi tu. Navalny amekuwa kizuizini tangu aliporejea Urusi mwezi uliopita, akitokea Ujerumani alikokuwa anatibiwa baada ya kunyweshwa sumu mwezi Agosti. Kumekuwa na matukio ya vurugu huko Moscow. Picha za video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha polisi wakiwapiga na kuwakamata waandamanaji ambao walikuja kumuunga mkono Navalny. Wafuasi wake walifanya maandamano wakikusanyika katikati ya mji wa Moscow na St Petersburg licha ya polisi kuwazuia. Zaidi ya waandamanaji 850 waliwekwa kizuizini huko Moscow. Baadhi ya viongozi wa Ulaya wamepinga hatua ya kifungo kwa kiongozi huyu wa upinzani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken wametaka Bwana Navalny aachiliwe huru. Alex Navalny amekuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rais Vladimir Putin.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Na tukielekea huko nchini Uganda ni kwamba serikali ya taifa hilo imeweka mikakati ambayo itafuatwa wakati ambapo inatazamia kuzifungua shule zote ambazo zilifungwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Serikali inasema kwamba Wizara ya Elimu na ile ya Afya itachukua hatua za kuzitembelea shule zote na vyuo nchini Uganda ili kujiweka sawa katika maandalizi ya kuanza tena kwa masomo. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2020, Rais Yoweri Museveni alitangaza kufungwa kwa shule zote nchini Uganda ili kudhibiti kutosambaa kwa virusi vya COVID-19. Karibu mwaka mmoja wanafunzi hao hawajarudi shuleni, isipokuwa mwaka jana mwezi wa Oktoba wakati Rais Museveni alipolegeza masharti ya kudhibiti virusi vya COVID-19 na kuruhusu wanafunzi watahiniwa kurudi shuleni, lakini madarasa mengine wameendelea kukaa nyumbani hadi sasa. BBC imezungumza na baadhi ya walimu kwa njia ya simu wakitoa hisia zao kufuatia maamuzi yaliyotolewa na baraza la mawaziri.
Mimi kama mwalimu na mtu ambaye huwa natembelea sehemu mbalimbali, yani watoto ambao wanafaa kuwa shuleni kwa sasa ndio wako kwenye mitaani, wako kwenye sehemu ambazo zimejaa na watu wengi. Na pia katika hili zoezi ambalo tumekamilisha la upigaji kura, hao watoto ambao wanafaa kuwa shuleni wameonekana katika sehemu ambazo kuna umati wa watu, wamejikusanya, wamejumuika na watu wengine. Hakuna hata namna ambavyo unaweza kusema kwamba hawa watu wako nyumbani na wanajilinda dhidi ya virusi vya korona. Hata nyumbani walipo hawajilindi dhidi ya virusi vya korona, na ni bora wawe shuleni ambapo hata wanaweza kuwa salama kuliko kubaki nyumbani vijijini.
Manake ukiangalia wale ambao darasa la sita, wale wa kidato cha tano, alafu wale ambao wako kidato cha tatu walikuwa wamekufa moyo, wameketi nyumbani, wengine wamepata ujauzito, wengine wamesahau masuala ya shule. Ingekuwa ni vyema wajiunge na wale ambao wako kidato cha nne sasa hivi ili waendelee kusoma, manake baada ya muda mchache au wa kidato cha nne cha sita watakuwa wanafanya mitihani na watakuwa wanaondoka. Ina maana kwamba shule itabaki wazi. Ila ningependekeza kwamba hata na serikali wafikirie wale wa kutokea chekechea wa kidato cha kwanza hadi cha pili ambao hawajajiunga wataathirika, ndio.
Katika ripoti iliyotolewa na baraza la mawaziri, wataalamu wa afya kwanza watafanya ukaguzi shule zote kabla ya wanafunzi kurudi shuleni kuhakikisha kama shule hizo zina vigezo vinavyotakiwa. Tarehe rasmi ya kufunguliwa shule huenda ikatangazwa na Rais Yoweri Museveni wakati atakapohutubia taifa kuhusu swala hilo siku ya Alhamisi.
Nam ni taarifa yake Isaac Mumena. Kenya na Somalia, majirani wawili katika pembe ya Afrika, Wapo katika mzozo wa kidiplomasia ambao unatishia kuvunja kabisa uhusiano. Somalia inalaumu Kenya kwa kuingilia kati mambo ya ndani na imeikata uhusiano wa kidiplomasia, lakini Kenya imekanusha madai hayo ambayo yamekuwa yakitolewa na taifa la Somalia. Hata hivyo, mipaka ingali wazi kama ilivyokuwa kwa miongo kadhaa, Kenya ikiwa mwenyeji wa maelfu ya Wasomali kama raia na kama wakimbizi. Na kama mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anavyoripoti, kushindwa na kufaulu kwa Somalia pia imekuwa ni maumivu na faida kwa Kenya.
Bomba la maji linatiririka bila kukoma na kujaza mamia ya vibuyu vya manjano katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Adan Said, mwanamume mwenye umri wa miaka 40, yuko hapa pia kujaza vibuyu vyake kwa matumizi ya leo. Wakati Said alipohepa Somalia akiwa na umri wa miaka 40, alitumaini kambi ya wakimbizi Dadaab itakuwa makao ya muda. Zaidi ya miaka 20 baadaye, yeye bado ni mkimbizi na anapoteza matumaini. Said sasa ni mume na mzazi, ila hali nchi yake bado ina michafuko si haba.
Wallahi inuu rajadan hadda ilankan weli waa xun tahay. Maalintaan ilmahaas dhalay waxaan lahaa mustaqbal baad heli doontiin, dowlad Soomaali baa dhalanaysa.
Sina matumaini ya kurudi Somalia tulipopata watoto. Nilifikiria maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri na tutarudi nyumbani.
Haddana maantadan waxaan ka hayno ma jiro. Hadda waxaa jirta maanta in la dhahay doorashaa jirta.
Sioni hilo likitokea. Tunasikia kuna uchaguzi unakaribia, lakini hakuna kinachoonekana kusonga.
Haddii alla kuu diidan allankana weli waxaad na doortay ma jiro. Waqtigan hadda uu maaragta uu gabagaba u yahay.
Ninaweza kusema kwa miaka yote niliyokaa hapa kama mkimbizi, nimekata tamaa sana leo hii na hali ilivyo Somalia.
Waxna doorto oon maantadan haddan fahmi karnana ayna jirin. Wallaahi wax mustaqbal aan meesha ka hayno bataata maba jiraan. Maanta ugu rajaxunnahay inta aan soo marayn hadda.
Said anajitafutia riziki kama mwenye duka hapa Dadaab, iliyo kambi kubwa zaidi ya wakimbizi nchini Kenya. Ina takriban wakimbizi robo milioni, wengi wao wakiwa kutoka Somalia. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Dadaab imekuwa makao kwa wahamiaji wanaotoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Serikali ya Kenya imetangaza hadharani hamu yake ya kufunga kambi hiyo kutokana na gharama na tishio la ukosefu wa usalama kutokana na wanamgambo wa Al-Shabaab waliojumuika na wakimbizi hao. Lakini wakati Dadaab inawakilisha kutofaulu kwa Somalia, mtaa wa Eastleigh katika mji mkuu wa Kenya Nairobi pia imejaa Wasomali, lakini imefana kibiashara. Kuna Wasomali wengi hapa Eastleigh hivi kwamba wenyeji wameipa jina la Mogadishu ndogo. Karibu Wasomali milioni 3 wanaishi Kenya leo kama raia na wakimbizi. Huenda ikawa muda mrefu kabla ya Somalia kupata amani. Itakapofaulu, kambi ya Dadaab inaweza kufungwa, lakini Eastleigh ni sehemu ya moyo na roho ya Kenya na mtaa huo utasalia.
Ni taarifa yake Ferdinand Omondi. Taarifa hii msikilizaji na nyingine nyingi, tafadhali tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Kulia kwangu studioni Omar Mkambara tayari amekwisha kufika hapa na cheza cheza, sijaelewa hakuna ngoma yote inayochezwa, hakuna mziki, sasa sijaelewa.
Wamesema hivi washabiki wa Manchester au matokeo ya Manchester tusiyazungumze kwa namna yoyote mpaka tuwe na wanasheria karibu. Au vipi?
Kuna jambo linaweza likajitokeza.
Unaweza kaongea sentensi afu kashangaa uko mahakamani. Haya bwana, shukrani Skola. Najua muda sio rafiki sana, na moja kwa moja nianze na matokeo ya ligi ya England, mechi ambazo zilipigwa hapo jana usiku. United wameweka rekodi ya msimu huu baada ya kushinda goli 9-0 dhidi ya Southampton ama Saints, na hii inakuwa ni mara ya pili kwa Saints kufungwa ndani ya misimu mitatu, ambako 2009 walifungwa goli 9 pia na Leicester City. Kwenye mechi nyingine, Sheffield waliweza kuwachapa West Bromwich Albion goli 2-1. Wolverhampton Wanderers ya Nuno Espirito Santo wakawachapa Arsenal 2-1, na hivyo Arsenal maisha endelea kwa magumu. Newcastle wakachapa goli 2-1 na Crystal Palace, lakini leo kuna michezo mingine mitano inapigwa. Lakini pale nchini Italia, Juventus wamefanikiwa kushinda mechi ya kwanza ya nusu fainali ya Coppa Italia kwa kuwachapa Inter Milan goli 2-1. Lautaro akiwafungia Inter, lakini Cristiano Ronaldo akifunga magoli mawili ya klabu ya Juventus, na mechi ya marudiano itapigwa Februari 9 kati ya Juventus na Inter Milan. Na leo kutakuwa na mechi moja ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Coppa Italia kati ya Napoli ambayo watakuwa wanacheza na Atalanta. Lakini kule nchini Hispania kwenye mechi moja ilipigwa jana usiku, Ya kombe la mfalme ambako Almeria alikuwa anacheza na Sevilla na Sevilla alishinda kwa goli 1-0. Na leo kunaanza mechi za nusu fainali ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani kwa maana ya Chani, ambako the Eagles Mali watakuwa wanacheza na Tembo wa taifa Guinea katika dimba la Limbe. Morocco watakuwa wanashuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Cameroon. Lakini kujuze pia nchini Tanzania leo kutakuwa na mechi ya kirafiki ya timu ya taifa vijana chini ya miaka 20 ama Ngorongoro Heroes ambao watashuka dimbani kucheza na vijana Uganda chini ya miaka 20 kumradhi, ambayo inaitwa The Hippos, na hii ni mechi ya kujiandaa kwenda kushiriki ile michuano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 20 ambayo itapigwa baadaye mwaka huu huko Mauritania. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Asante.